Wanamkabidhi kwa Mungu aliyemleta na yeye ndiye aliyemwita. Sasa inasemaje Biblia? Zaburi ya 116 mstari wa 17. Samani, mstari wa 15. Maneno ya Mungu anasema hivi: ina thamani machoni pa Bwana, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu wake. Ina thamani. Mhubiri, sisi sote tutakufa, mimi nitakufa, wenzangu tutalala mauti, lakini tutakapolala mauti thamani yetu ikoje kwa Mungu? Ndio cha kujiuliza hicho. Tutalala mauti, thamani ya mauti yako kwa Baba mbinguni ikoje? Inaonekanaje? Na wakati wa kuishi, tambua, je, viongozi pale najua mnajadiliana kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maziko, lakini hamwezi kujua Mungu atakusema nini. Kitabu cha Samueli sura ya 20. Kitabu cha Samueli sura ya 20 mstari wa 3. Maneno ya Mungu anasema hivi: Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, kuna hatua moja kati ya mimi na mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Iishivyo roho yako, iko hatua moja kati ya mimi na mauti. Sisi tunamuona Joyce kalala, na kweli tunaomboleza kalala, na hawezi kujua, hata yeye mwenyewe alisafiri kwenda Madilu hakujua kutoka kwake na mauti iko hatua ngapi. Wewe uko hapa hujajua kutoka kwako na mauti iko hatua ngapi. Ni moja tu. Baba anasema iko hatua. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu iko hatua moja, cha msingi yale waliyosema viongozi hapa, ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, usilete unafiki. Mheshimiwa mbunge amesema usilete unafiki wala geresha kwa Mungu mtakatifu. Jiandae kwa kweli. Nenda kwenye nyumba ya ibada kwa kweli. Wenzako watakusindikiza katika moyo wa kweli, watamlilia Mungu, watamwambia katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna unafiki kwa Mungu mtakatifu, hakuna. Ingawa si wanadamu wanafiki. Leo Joyce imekuja na sanduku halina maandishi, halina maandishi. Niwaambie watu wengi sana, mtu akifa wanakimbilia kununua sanduku, alafu wanakimbilia kununua na msalaba, wananunua na msalaba, wanaenda nao kwenye majeneza, beba msalaba. Wakibeba hivi wanakwenda mbele, na vijana wetu ndio wanakuwa sharp sana, vijana ndio wa kwanza wanakimbia beba msalaba, tangulia mbele na msalaba. Sasa wanakwenda msalaba, hawaelewi maana ya hiyo waliobeba ni nini. Hata sanduku linakuja nyuma, hawaelewi maana yake ni nini, ila wanakwenda msalaba. Wanaonekana wao ni mafundi sana wa kumjua Mungu kwa njia ya msalaba, lakini kwenye ibada hawajui. Sasa msalaba huu unaobeba una maana. Hapa kwa uwanja Mwanzinga kuna msalaba, kuna msalaba wa baba yetu Mwanzinga mzee mwenyewe pale, kuna msalaba mingine. Msalaba una maana. Kuna watu wengine hasa wakulima wanaolima miwa, wanalima migomba, utaona kwenye shamba lake ameweka msalaba. Ukiweka msalaba umepata hasara, kwa sababu ukiweka msalaba maana yake njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo hilo shamba ni la bure, ni la kula tu utakavyo, kwa sababu sasa ameweka msalaba, njooni. Hata pale pale wameweka vile, njooni ninyi pale, tutaenda tu bure. Sasa usiweke, yeye anaweka nafikiri hatari, lakini maana ya msalaba kama anavyosema Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho sura ile ya kwanza mstari wa 18, kwa anayepotea msalaba ni upuuzi, kwa anayeokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Sasa tumeenda msalaba kwa Joyce, sio kwa sababu ni hatari. Tumeweka msalaba Joyce wakati wa uhai wako, tunatambua ulichokuwa unafanya. Na mimi hapa nina ushahidi kabisa Joyce, kwa maisha yako. Nimeona Njombe kwaya wamekuja Nazareti, wamekuja. Sio hivyo tu, yeye na mume wake ndio waliofanya kazi ya kujenga kanisa la Anglican hapo juu. Mnaliona liko jina lake. Wanajinyima, wanatoa.
Michango yao kwa shida, mzee anaumwa, anajinyima, anatoa mchango wake ili wajenge ufalme wa Mungu. Kama kiongozi, unapoona analeta ile sadaka, unayepokea sadaka unaona namna alivyomthamini Mungu. Amemthamini Mungu wake mpaka dakika ya mwisho anaumwa mzee wangu, lakini bado anasema jamani, huko mnaendeleaje? Walijua kwamba maisha yetu baada ya hapo tutakwenda kwa Baba mbinguni. Amina. Na tukienda kwa Baba mbinguni hatutakuwa na shida, kwa sababu tukiwa duniani tulitambua ya kwamba Mungu yupo. Walishatambua. Hata kama tumelala mauti kwa njia ya ajali, lakini tulishatambua ya kwamba Mungu yupo. Unajua viongozi wengi mnakwenda kwenye nyumba za ibada. Msiende kwa sababu ya kuonekana kibinadamu. Nendeni katika roho na kweli. Hapo Mungu atatukuzwa kupitia ninyi, Mungu atatukuzwa kupitia kazi yenu, Mungu atatukuzwa kwa ajili ya watu mnaowaongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Msisubiri siku mkifa vijana wetu wabebe msalaba. Siku hizi kuna style. Ukipita mjini kule utaona maneno haya. Maneno haya yanapatikana kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 7. Maneno haya yanasema hivi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Maneno yale yanasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambaye Bwana mhukumu mwema atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote wapendao kufunuliwa kwake. Haya ni maneno. Wamepiga vita vizuri, wameweka kwenye makaburi. Unaona kaburi wameweka msalaba huo, tena msalaba ya hela sio huu, wamechonga wameweka. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Angalia kaburi, pengine wameweka na picha yake pembeni. Ukiangalia ile picha na maneno unashtuka, huyu alikuwa mchawi huyu. Sasa alikuwa mchawi, amemaliza mwendo, ameumaliza huyu. Amepiga vita vizuri huyu. Wakati mwingine kule Dar es Salaam nilienda kuzika kwa Mwananyamala, wakanipeleka kuzika, msiba mkubwa kama hivi, watu wamejaa, sanduku zuri, naingiza mwili makaburini. Nimefanya sala zote, nimeomba na kuomba. Kijana mwisho wanasema tunahitaji tuchange mchango wa kumrudisha paroko parokiani. Haya, nimekaa pale, naona mtangazaji kaja mbele ya makaburi, kasema oya washikaji, tunatoa mchango wa kumrudisha paroko. Sasa ni salamu ya kwanza, oya washikaji tena. Katoa kofia kakinga. Nikaona hela zinaingia zinawekwa humo. Mwisho kulikuwa na mfuko inaitwa Lambo, sijui siku hizi Baba Magufuli alikataza msiweke ile Lambo Tanzania. Wakakata. Sasa ile mfuko ndio wanakusanyia hela mle. Baadaye hata kuzibariki hakuna, wakanipa tuchukua. Nikachukua. Sasa ni nauli hii ya kurudi parokiani. Nimeingia kwenye gari najiuliza. Nikamuuliza dereva, kwani aliyekufa ni mtu wa namna gani? Akasema, ha, kwani misa ile nzito umefanya, wewe mwenyewe hajakwambia aliyekufa? Nikasema hapana, sijajua aliyekufa. Sasa tulienda kuchukua Muhimbili, muda umezika fuvu tu. Yule uliyezika ni mwizi, alikuwa mwizi kweli. Kwa hiyo walikamata huko wakachomelea. Ah, Mungu wa mbinguni, ibada nzuri ile, nimefanya ibada ya bure Baba mbinguni. Jeneza zuri, kumbe nimebeba tu mfupa tu, mfupa wa mwizi. Akasema hata hili gari, mwenye gari ni mwizi sana. Kwa hiyo nikasema basi bwana, ninarudi kule chuoni, ninawaza moyoni, Jesus, huyu mtu nimefanya. Kuna wakati tunapeleka ibada nzuri makanisani, tunafanya misa nzuri, tunawafanyia tuwajui maisha yao. Ni watu wa ajabu kabisa. Hata kama umewekewa msalaba wenye maneno mazuri, lakini angalia roho yake imeenda wapi? Jambazi tu huyu, tapeli tu, hana maisha duniani hapa. Hata jamii inajua huyu hafai. Lakini misalaba inasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Na hata vijana wangu ambao msikilizi injili huko, mwingiage makanisani, msisubiri kuwekewa misalaba. Wengine mnasubiri kuwekewa misalaba siku ya mwisho, familia ibebe msalaba iende kuwajengea makaburi mazuri. Hata wangekujengea kaburi zuri, kama maisha yako hapa duniani ni machafu, ni machafu. Bwana Yesu asifiwe. Joyce, baada ya kazi duniani tumepungukiwa na mama mlezi, mshauri, mmesema hapa viongozi, mwalimu. Na mimi naheshimu sana walimu kwa sababu Ndio walionifanya niwepo. Amelala. Kazi yake itaendelezwa na wenzake, ila pengo lake haliwezi kupatikana tena juisi. Niombe tu kwa Baba Mtakatifu mbinguni aipokee roho yake iishi na wenzake mbinguni na wateule wake, kwa kuwa alipokuwa hai tulimuona katika nyumba za ibada, tulimuona kwenye kazi za maendeleo ya kanisa, pamoja na utumishi wake alitumika kwenye kazi ya Mungu. Alijua ya kwamba siku moja kuna Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari ule wa 4. Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Yeye aketie juu ya kiti cha enzi asema haya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu.